Kufuatia kuchakaa kwa jengo la skuli la Mkunazini, uongozi wa skuli hiyo imeiomba serikali kwa kushirikiana na wananchi wenye uwezo kuelekeza nguvu zao katika ukarabati skuli hiyo ili kuweka katika mazingira rafiki na wanafunzi. Tuungane na Nasra Hadhir Hamad kwa taarifa hiyo.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa skuli ya Mkunazini ndugu Abdulkadir Abdulrazak Mukri alipokuwa akizungumza na Tifu TV hapo skuli ya Mkunazini. Amesema skuli hiyo ipo katika mazingira mabaya na kwamba skuli hiyo inahitaji msaada wa hali ya juu.
Skuli inahitaji msaada wa makusudi kutumia mfuko wa jimbo na wahisani wengine kuweza kusaidia katika skuli hii, maana skuli iko katika hali hatarishi mno, hususan kwa watoto wanaweza wakaanguka, na skuli hii iko katika hali ambayo kimazingira, hususan kipindi cha mvua, madarasa mengi yanakuwa hayawezi kusomesheka, na ukiangalia mazingira ya skuli siyo rafiki kwa watoto kubakia ndani.
Aidha, ndugu Abdulaziz ameiomba serikali kufanya ziara maalum kukagua jengo la skuli hiyo kuona jinsi gani wanaweza kuwasaidia.
Naiomba serikali ifanye ziara ya makusudi kuja kuangalia skuli hii iko katika hali gani, hususan kuangalia huu uwanja ulivyo, madarasa yako katika hali gani, hizi varanda zilizokuweko humu pia ziko katika hali gani, kwa sababu mimi nahisi kwamba humu watoto wanaweza wakaanguka ikaonekana uzembe wa walimu. Ningependelea zaidi manispaa wangeweza kufanya ziara kuja kuangalia katika maeneo ya skuli. Hapa mbele ya skuli yetu kwenye mlango wa kuingilia kwenye skuli, pembeni hapa kuna michirizi ya maji machafu, mafuniko yake yamepotea kwa muda wa miaka mingi. Tangia mimi ni mdogo naona iko hali hiyo hiyo. Kwa hiyo ningependa kwamba manispaa wangeweza kuwasiliana na idara yao ya michirizi wakafanya maarifa ya kuweza kutafuta mafuniko.
Naye msaidizi wa mwalimu mkuu skuli ya Mkunazini Bi Fatma Mohamed Salum ameeleza kuwa kutokana na mazingira mabaya ya skuli hiyo, walimu wanalazimika kutumia juhudi za ziada kuwasaidia wanafunzi.
Kwa kweli mazingira ya skuli yetu ni yako katika hatarishi sana kulingana na watoto wetu walivyo na jengo letu lilivyokuwa liko bovu sana, kwa sababu linavuja, viambaza hivyo vyote vimeanza kuchimbika, madirisha hayana shutters, halafu vile vile uwanja uwapo vumbi wakati wa jua, wakati wa mvua inakuwa matope, watoto wadogo kwenda chooni inabidi mwalimu achukue bidii ya kuwabeba watoto kupeleka chooni. Sometimes mtoto hajafika chooni anakwenda mwenyewe tayari haja zishamtoka kutokana na kuwa hawezi kutembea kwa matope na maji yanavojaa.
Hii ni hali halisi katika skuli hii ya Mkunazini ambayo ni skuli ya maandalizi na msingi na ni skuli ya serikali pia. Tunaona kwamba mazingira sio rafiki kabisa kwa wanafunzi hususan watoto kuweza kujisomea, ukizingatia skuli hii ni ya ghorofa ambapo haina hata madirisha. Katika eneo kubwa la skuli hii ni kwamba madirisha yameng'oka, lakini saruji yake pia ni kwamba imechimbika chimbika, na tunataka kujenga taifa bora la baadaye. Tunawezaje kujenga taifa bora lenye wasomi ikiwa wanafunzi wanapata elimu katika mazingira kama haya? Serikali lazima mulione hili, wananchi pia lazima muweze kuliona suala hili. Wanafunzi wanahitaji kupata msaada wa hali ya juu ili kuweza kupata elimu katika mazingira rafiki pia. Nikiripoti kutoka skuli ya Mkunazini, Nasra Hadhir Hamadi, Tifu TV.
Unguja na Pemba. Tifu TV tupo kijamii zaidi.